Hebu njoo bwana, mimi nataka kwenda zangu.
Baba, yale mama wenye anakufanyia.
Wewe nani kakwambia kwamba zile nguo yeye ndiye ambaye tukazifua?
Hakuliki. Jiko nalo makaa ya leo.
Ah, kwa nini kuniuliza hivyo mwanangu?
Huyo mama una mpango gani na sababu mimi simuelewi.
So usimpeleke mbio.
Kumbuka kuwa juzi walileta wakili wao na sisi tukawa na wakili wetu.
Hello boss. Eh, ziko hapo juu ya drawer hapo. Angalia kwa hapo chini utaziona. Okay, umeshaziona? Ah, ni sawa basi, haina shida. Alafu si unakumbuka jana nilikwambia kwamba leo nitachelewa? Eh, kwa sababu jana daktari wangu alinipigia simu, alikuwa amesema ni muhimu nipitie na mke wangu pale hospitali kwa ajili ya check up zaidi ya tumbo. Ndio. Okay, asante sana. Taratibu mbele.
Wewe kaka vipi?
Hello, mambo?
Poa.
Samahani sister, mbona haraka haraka hivyo mpaka wapi?
Hakukuhusu. Kuna shida gani?
Wewe naona nyodo kweli. Samahani basi, mimi kuna kitu nilikuwa naomba kuongea naye kama utojali.
Ongea na kusikiza. Kitu gani?
Hmm? Kuna kitu kizuri tu naomba kuongea naye.
Ongea na mimi kuhusu nini?
Anyway, vile ninavyokuona ni kama uko na haraka. Although pia mimi niko na haraka zangu kwa sababu nataka kwenda job. So kama utojali basi unisaidie na hizo namba 8 angalau tutafanya mawasiliano zaidi.
Sina simu.
Mtoto mzuri kama weza kosa simu kweli?
Sina simu kweli.
So huo ukihitaji kufanya mawasiliano na mtu maybe huo unafanya nini?
Sifanyi hata mawasiliano na mtu. Labda nipatie namba ya babangu kama utakuwa nayo.
Sasa namba ya babako kazi gani? Ufanyeje babako?
Kwa kweli niko na haraka. Itabidi nipatie namba ya sister yangu basi.
Hapo ndo umesema sasa, hapo ndo mambo sasa. 07.
94 81 2018.
Okay, sawa. Jina vile umesema nani?
Firdaus.
Ngoja nimpigie simu, ameniambia yuko hapa KPC.
Poa bwana, ina noma basi.
Sijui kama yuko hapa. Ananiambia hapa KPC. Onshike nchi hivi, ah sawa. Ah sawa naje. Ah sawa. Ah poa, ngoja kututu wote. Basi poa.
Hapa brother mazee. Ah, niambie brother.
Safi sana.
Umepotea kweli.
Fiti, ndio nimetoka kazi.
Mhm.
Namwacha nikutafute sasa, nimetoka mapema.
Ah, mimi niko hapa napata chakula kidogo.
Eh.
Naweza karibia?
Eh. Ah, asante.
Ah, karibu.
Ona bro, chenye nilikuwa nakutafutia. Lakini pale nyumbani.
Mhm.
Unajua pale nyumbani ninaishi mimi na dadangu na babangu. Sasa babangu, sasa unajua mwanangu mother alikuja kwa kuja akafa.
Eh, nimepata hiyo issue ile.
Sasa mzee Na mistake mwanangu ameolea bibi mdogo pale nyumbani.
Da.
Ameoa mke mwingine pale. Tena mtoto mdogo bwana. Sasa chaniumiza mimi, sirika lake yule yamtumia vibaya babangu mimi.
Ndugu yangu, unachojua kuwa huyo ni babako. Ni babako na umri umekwenda sana. Sasa unabidi umuelewe sana. Kwa ukiwa hapo hivyo unamsaidia na ushauri upi wewe kama mtoto wake?
Ndio maana sasa mimi nimeamua kutafuta wewe unipe ushauri ndugu yangu.
So usimpeleke mbio.
Unajua juzi mzee mlimnamia ushauri, mzee mlimpa ushauri. Lakini alileta juu bro. Alileta juu ndio maana nikakutafuta wewe unipe ushauri.
Ule mwanamke yule unavyosema ni mwanamke mdogo. Ni kweli naona hana nia nzuri pale kwa katika familia yenu.
Kweli.
Mimi naona ni kama amekuja kugandamiza hiyo familia yenu.
Kweli.
Wewe utakachofanya kama kijana yake mkubwa, mchunguze huyo mwanamke. Maanake sasa hizi vile najua huyo mwanamke alivyo mdogo, lazima mitandaoni anaingia sana. Sasa wewe mjaribu kumchunguza. Ukipata tu evidence yoyote kuhusiana na mchepuko wake na nje nini na nini, basi wewe mrekodi.
Sawa.
Kisha mrekodi, basi nenda umuoneshe baba yako. Mimi naona hapo baba yako anaweza akakuelewa ndugu yangu.
Haina shida. Hilo wazo zuri.
Lakini kwa sasa hivi hawezi akakuelewa hata kidogo.
Ameingiwa na mapenzi.
Hawezi akakuelewa ndugu yangu. Mimi nakwambia ukweli.
Sawa, huo ni ushauri mzuri.
Sasa wewe fanya hivyo ndugu yangu.
Lakini mapenzi hayo, sasa mamangu mwenyewe kumshika vyombo babangu. Nashangaa mzee osha vyombo nafika nashtuka mimi mwenyewe.
Na wewe mwenyewe hata unatoka kazini ndugu yangu umechoka. Eh? Unashindwa kufanya nini?
Babangu amependa kweli. Sawa, acha nitamchunguzia lakini nitamchukulia evidence kwa simu mimi nakwambia.
Na itakuwa vizuri.
Sawa?
Itakuwa vizuri kabisa.
Poa bro.
Haina noma bro.
Lakini umepotea sana.
Nimepotea mimi ndio maeneo yangu haya.
Sawa.
Ni muda.
Ngoja hiyo Ngoja nini?
Bado. Nitaona tu ndugu yangu.
Hapo endelea chakula, mimi nacha niende zangu hiyo.
Sawa, haina noma bro.
Poa, acha nikapumzike, nitoka zangu kazini.
Si tutaongea kwa simu?
Fit.
Tuweba maji aliyatumia huyo. Tuweba yeye anitafuta. Mtu mwingine. Wewe Tuweba! Tuweba! Tuweba!
Ah.
Ah! Hebu toka huku nje. Haya, msichana mzima unalala paka saa hizi. Hauna hata haya wewe. Sinaongea na wewe. Yale maji uliyatumia yote ulikuwa tarajia nani kwamba aenda kuchotea yale maji?
Utabeba mwenyewe maji, maana maji yako ulitumia mwenyewe, mimi sibebi maji.
Hivyo ndivyo ulivyofunzwa eh? Ndivyo ulivyofunzwa hivyo.
Mangu alipokuwa mzima alikuwa hatubebi maji, kwa hiyo sitabeba maji.
Alafu nisikize. Tena unisikize kwa makini. Habari za kunifananisha na watu waliokufa iwe mwanzo na mwisho.
Na kutuma uvamie ndoa za watu, ungetafuta mume wako peke yako.
Alo, sikujua kumbe lako kwa mtaka baba yenu, singeniambia basi.
Ungetafuta bwana saizi yako, hayo yote asingekutokea.
Sasa kwa taarifa yako, yale maji yaende yakachotwe, la sivyo hapaliki hapa ndani.
Na alafu sikia kiboribori chako kabeba maji, mimi ndo sibebi maji.
Wafanya haya kwa sababu kwetu babako hayupo, si ndio? Mwajua hapa simba yenu hayupo, subiri aje mjinga yeye mkubwa. Na hapa ndani kama mtachota maji hafanyi lolote.
Niache.
Jinga tu wajitumi kwa mkuu wewe, jitoto maji zima mazima maji tuma zima.
Nitatoka kweli.
Shenzi.
Chombo hicho chenda mrama, wasafiri tuwe macho, chombo cha zama. Siku hizi kasi kazi, we ni kasi kazi. Siku hizi kasi kazi, we ni kasi kazi. Nakisafirisha chombo.
Asalamu alaykum.
Salama.
Hali.
Salama.
Afadhali mama nakuona, kumbe ushosha vyombo leo.
Naoshaosha vyombo mwanangu.
Kwani mkaza mwanao yuko wapi?
Antoka.
Ama mkwenda zake dukani tayari.
Dukani kwenda dukani, maana leo hajaniaga.
Mama nakukubali sana mamangu.
Na leo una furaha mwanangu, una mazuri gani leo?
Hata niache hivyo hivyo mama nakwambia nina story tamu tamu hiyo.
Haya, story gani mwanangu?
Hata sijui nikuanzie wapi mamangu.
Yaani leo una furaha, naona kuna mazuri.
Basi mama, ninapata mkaza mwanao mpya we.
Naambia koma.
Mtoto mtoto kweli.
Haya, umekuta mtafuta wapi huyo? Una kizaazaa kama tunda mbaazi.
Hata usijali mama. Muda wake ukifika nitakuletea nikutambulishe muone.
Mbona na furaha mimi?
Kweli?
Sio kifani. Ehe, nisikwambie.
Nini tena mama?
Mkaza mwanangu alinifuata na asubuhi huyo mke wako wewe.
Haya, anita mama asubuhi kucha. Mama, mama njoo. Naambia una nini mwanangu? Mwenyewe na vikazi kazi vyangu nafyagia fyagia.
Eh?
Oh, mimi mwanao niachia mia, mia hainitoshi. Nikamuuliza, mia haikutoshi?
Eh. Eh.
Hapa tatizo ni mtoto.
Inaniuma sana mama wangu, inaniuma. Yaani ukiangalia umri ambao niko nao kufikia sasa, inanitia fedheha sana.
Hapa mimi mwenyewe nataka kuitwa nyanya, mwanangu naye anataka kuitwa baba.
Ni kweli.
Namwambia ukitaka wapa mambo ya mazuri, za sasa uone kivumbi.
Mi najua mama hapo huku mbakisha hata kidogo, manake wewe ni mama wa michapo, lazima wewe ulimpatia uzima huyo,
Mwambia nimemchana live.
au sio?
Alitulia kama jamtu ngine anibwagia kilio, namwambia kilio cha kazi gani? Oh, mimi nataka msaada. Ambia msaada nenda Red Cross.
Sawa basi mama, mimi wacha niende nikapumzike.
Haya mwanangu, lakini ufanye yani makini kabisa iwe kweli.
Ah, wewe usijali, wewe mwanao si waniaminia mimi kidume bana.
Ah, usije ukadanganya alafu oh, ya yale yale. Maana yake hapa shida ndio hiyo. Ikitatua hiyo basi tumemaliza mwanangu.
Eh. Ah, sawa usijali.
Ah, kapumzike mwanangu.
Oh, afadhali ninamaliza, niende nikasikize muziki. Ino ya boesha, chambadilishe nyingine.
Hatuagizwi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sabuni.